Akothee alikuwa anaonwa kama malaya na wazazi wake, pesa zake ndio zilikuwa zinachukuliwa, lakini yeye kama binadamu hakuheshimika, alikuwa anaonwa kama malaya. Yule dada yake ndiye alikuwa anaonekana kama the role model ambaye amesoma, ambaye ni mzuri na ni wife material, atapata mwanaume mzuri. Unasikia? Ndio maana sisi kimila ile wakati alikuwa amesema eti anataka kufanya harusi na kila kitu, wazazi waliprioritize Cebbie akafanya mipango ya traditional marriage before Akothee. Mnanisikia? Na hiyo sio normal kwa Wajaluo. Kwa Wajaluo yule msichana mkubwa ndio anapangiwa harusi na mikakati inafanywa kwanza kabla msichana wawili wa pili. Unasikia? So kwa sababu wazazi walikuwa wanachukia huyu msichana kwa sababu alikuwa ameoleka alafu akawacha marriage. Wale ile enzi yenye Akothee alikuwa anakuwa, alikuwa sasa anaitwa Odhio Duogo. Yaani majina alikuwa ametajwa majina kwa sababu alienda akaoleka, akashindwa na ndoa, akatoka kwa ndoa na watoto, alafu tena akarudi huku mikono mtupu, masomo pia hana. Sasa ni kama alikuwa mzigo. Ndio ilibidi msichana wa watu waondoke, aende pale nje akatege, asaidie watoto wake. So she was not accepted back home and loved back home and protected back home. She was looked at na ile jicho la kumanina. Failure. That is what happened to Akothee. It is trauma. The rejection at home changes your life and your trajectory of your life. And even in the choices that you make when it comes to men. Because she was supposed to be a wife material and a household woman that protected her marriage. Unasikia? So she was seen as a failure. She did not go to school properly, number one. Number two, alishindwa kukaa kwa marriage yake. Unaelewa? Alafu number three, akaenda kufanya umalaya Mombasa, kwa hivyo ni malaya. Tunaelewana? Na shida ni wazazi lazima tu watachukua tu hiyo pesa ya huyo malaya hata kama hamuheshimu. Hiyo ndio shida ya wazazi wetu. Hiyo pesa yako ni ya umalaya, lakini wataichukua. Wacho, let us be honest. Unasema unaweza pata mwanaume mwenye hakuna mtu mwenye anamjua in the whole world. I'm just asking you people, let's be reasonable. Can you find a man that nobody else knows in the whole world but you? Mungu watemu asekono hakuna. Na ali Omosh mwenyewe alienda wapi? Disappeared. It means he signed an NDA, hayuko. So hizo vitu zenye Akothee alifanya, alikuwa anazifanya ku overshadow Cebbie. Because at that time they had a very serious sibling rivalry. Walikuwa wanatusiana, tulijua, tuliona hapa. And when there is sibling rivalry, it goes notches higher. Inaingianga hata kwa wanaume. Guys, mumewahi kuona sibling rivalry kweli? Sibling rivalry yenye inaweza fanya dada yako akuja atombane na bwana yako. Do you people know that? A wife material, that is Akothee. Akothee has always, if you look at Akothee, Akothee has always wanted to be the home woman. Ukimwangalia, anapenda kupika, unamwangalia, she likes to be in her home, unamwangalia, she likes to host. She has every characteristic of a wife material. The only problem is that she has never ever found a person mwenye anaweza kusettle with. Constantly seeking and looking kwa sababu she still has that need to satisfy. Yeye ni ule wale wanawake traditional wali believe in being married. Unasikia? In as much as she keeps on saying that she can marry five women, five men and leave them. No, she does not leave them by choice. She leaves them because whatever relationship ako nao na it is not based on love. Is the one that is constantly telling us how good Nelly Oaks is. 24/7 praising this man. There is a problem with that. It means that you are needy. Nelly naye amechanga na hapana, Nelly ana ni kichwa pomblo. Ushaona wale wanaume wenye ni kichwa pomblo ama mjui? Yani hujui, ajui kama tunafaa kuenda east or west. Unasikia akili yake ni kama macho kengeza. Haelewi what he wants, then he does not know how to say no to Akothee. I'm telling you, there are some wanaume wako hivyo. Most of the time wanakuanga wale ma first lover. Hata we sahii mnao comment hapo, nawaambia ukipatana na first boyfriend yako ni kichwa pomblo tu. Bado atakuwa tu na wewe. There is something about a person that you first connect with that makes you attached to them and it's difficult for you to leave them.
Mnaanza kufanya vitu za kijingajinga, mnakuwa kama wapumbavu. I'm not lying to you. That is what is happening to Nelly Oaks. So yeye hajui kama unajua, ushaona wale saa ile mtoto amekazwa, hajui kama akienda kwa choo ataenda kukojoa ama ataenda kupupu. Ushaenda kwa choo na unasikia ni kama unaenda kunyamba, lakini ukienda kunyamba mavi ndio inatoka. That is the situation. Hayuko sure, amekazwa ndio, lakini hako sure akiingia kwa choo kama atatoa mavi ama atanyamba. So that's the situation yenye iko na yeye, unaelewa? So Nelly Oaks ni nini? Tunaitanga kwa Wajaluo dichuo mayamo kaomoke, ineno raura sort of, ineno wiye ng'ich matin oran yamo kaomoke mon noringo weye e chiro ka koth biro. So ajui what he wants. I'm telling you, because a man that knows what he wants makes it very clear, and then he makes his decision known. So that your childhood was difficult. It is okay. Stop fighting these ghosts. You can exist in your own space as a person. You don't need to please anybody. You don't need to validate anything to anyone. Guys, let us not lie. Akothee is already successful. This is a woman that has managed to beat the stereotypes about Umalaya. She beat that stereotype. She's become a celebrity. She's become an influencer. She has married more than 10 men and left them. She has raised her children single-handedly and they are successful. Guys, watu wangapi wana associatingi success na wamalaya? How many? This is a woman that is changing the trajectory of history, bwana. Let us be honest here. So she has not been kind to herself. Yeye mwenyewe kama Akothee. She does not even see her own achievements. Haoni. Haoni achievements zake. She does not see herself in a mirror of success. For Akothee, the epitome of success is having a man. And that is where the shame is. That is where the shame is. These women are struggling with the idea that a woman is incomplete unless with a man. How I hate and I loathe patriarchy. How I hate misogyny. Because this is what we are taught when we are little girls. You are taught your role as a woman is to bring forth and continue the lineage and legacy of a man. King in the whitewashing thing. She believes, even Nyako is like that. I'm now talking about Akothee, I'll talk about Nyako. Akothee believes in being married to white men, dating white men. That is what she believes in because unajua bado wako na hiyo ukoloni mambo leo. Ukoloni imeingia kwa akili yake because ye mwenyewe anafeel ya kwamba wanaume weusi hawana pesa, hawezi wakamchunga, hawezi wakakuwa na yeye. That's the issue. A lot of people here think white men are saviors. They are not. You can get, they are very wealthy black men. Men that are wealthy, they are black, they are loving, they are respectful, and they can take care of you like crazy. But because they were exposed to a life where white men started giving them €100 kwa sababu ya umalaya, they know nothing different. When you have only been exposed to kuuza kuma ndio upate pesa na unaipata kwa watu weupe, wanaume weupe, utaanza kushtuka yani huwezi ukaanza kufunguka kwa hii side of the world where there are black men that watakupenda na wakupende mwili yako na wakupatie pesa bila kukutomba. A lot of women out here believe kupata pesa kwa mwanaume lazima akutombe. Mm-mm. It doesn't work like that. No, it doesn't. That's why niliwambianga mwanamke yote ambaye anafanya kutega, kama hatumii akili yake na anatumia kuma peke yake, ataumia. You will always get hurt. Always. So women need to practice hypergamy and it requires intellect. Very important.